So na leo tunaenda kutengeneza aina nyingine tena ya batiki. Hiyo unayoona hapo kwenye screen yako ni batiki tunaenda kuitengeneza. Sasa ni kuombe wewe ambao unahitaji kutengeneza aina tofauti tofauti za batiki na unayetaka labda kufanya mambo ya ushonaji ya nguo tofauti tofauti, tuna channel mpya sasa hivi tumefungua, hiyo hapo inaitwa Sakapala TV. Kwa hiyo utaenda hapo unaweza ukasubscribe ili kujiweka sawa. Masomo mengine yote tutakuwa tunaiweka hapo kwenye hiyo channel ambayo ni channel yetu mpya. Kwa hiyo sio mbaya, huku tutakuwa tunafanya na kule pia tutakuwa tunafanya. Hapa tunakunja kitambaa chetu kwa mfumo huu hapa. Tunakikunja mara mbili hivi hivi. Hapo ukimaliza kukunja hivi, kuna vitu viwili unaweza ukavifanya. Kama unaona una uzoefu wa kutosha wa kuziweka hizi edge zilingane au mistari ilingane, unaweza ukachora. Unaweza ukachukua na nini ukaweka alama hivi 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 hivi. Kadri pale unakapoona inataka ipite ndio unaweka alama. Lakini ukiona hiyo na yenyewe ni kazi kubwa, unaweza ukaanza tu kukunja. Mfano hapa unakunja hapa. Kwa mfano unahakikisha hadi huku chini imelingana. Unahakikisha chini hadi chini imelingana. Kwa hiyo hapa unarudi tena ndani. Tumekunja nje, lakini unarudi ndani. Unalinganisha vizuri. Tena unarudi nje. Kwa hiyo ni nje ndani, nje ndani, nje ndani. Sasa baada ya kumaliza hapa, unapiga pasi ya mkono. Kimaanisha pasi ya mkono unakandamiza. Ukishamaliza hadi hapo, kinachofuatia sasa ni kuanza kukunja. Tunaanza kukunja. Hapa unamleta huyu, anakuja hapa, huyu anashuka hapa. Yaani utakuwa unakunja hivi, unazunguka hivi. Yaani kazi hapa ni kuzunguka kwenda ukifika kwenye hili pembe unakunja, Fika hapa unakunja. Cha kuzingatia hapa, uzingatie pembe hii hapa ya chini. Hii ncha ya chini ipo maeneo gani? Unakunja. Unapiga. Kwa hiyo hii itakuwa ni unakunja hivi hadi mwisho. Kama nilivyokuambia kwamba tuna channel yetu mpya ambayo sana sana inajihusisha na mambo ya design za mavazi, ushonaji, batiki na mengineyo mengi. Hiyo hapo inaitwa Sakapala TV. Link nimekuwekea chini hapo kwenye description box. Unaweza ukaenda hapo ukasubscribe ili twende sawa. Kwa hiyo sasa tunakuwa na channel mbili ambazo zitakuwa zinafanya mambo ya mafunzo. Sana sana ile itakuwa inajihusisha sana na mambo ya ushonaji, utengenezaji wa batiki na mengineyo mengi. Kwa hiyo hapa Rabaone tunafanya na kule pia tunafanya. So unaweza ukawa na zote mbili ili kujiweka vizuri zaidi. Yaani huko unaendelea kukunja hadi kitambaa kitakapoishia. Hakikisha tu pembe zako ziko vizuri. Kwa hiyo hadi unakuja kumalizia mwisho. Nimeshakwambia tie and dye ni ubunifu wa mtu kutoka kichwani tu. Nataka ua liweje, likae vipi, ni ubunifu wa mtu kutoka kichwani. Hadi hapa tumefika mwisho. Kwa hiyo cha kufanya hapa tunafunga. Kamba tunazifungaje? Hapa unaweza ukafunga kamba hivi ili uchovye upande huu au sana, lakini logic kabisa unafunga kamba hapa ili uchovye hapa na hapa. Ila sio mbaya. Unaweza ukachovya hata pembe hapa, ukachovya hapa, ni ubunifu, unahitaji kitu gani? Kwa hiyo kama ukiwa na vitambaa vingi na ukiwa umekunja hivi, kwa hiyo unaweza ukachovya hapa, ukachovya hapa na hapa na hapa. Lakini sisi tuna hii hapa tunachovya huu mzunguko hapa na hapa. Kwa hiyo kamba hii tunaifunga hapa.